Ni pornography.
Pornography. Pornography ni challenge ingine, Mercy. Watu wengi wanakuanga na hiyo challenge ya pornography that unaona kuna watu, unajua kuna hizi apps, kuna Telegram nowadays watu wana access. Wacha tuambie ukweli. Kuna zile sites najua wenye wanasikiza wanajua zile sites zenye wanaendanga. Kuna Pornhub, kuna xxx.com, kuna Redwap. Kama uko hapo unasikiza na hii ni uraibu wako kwenda kushinda ukiangalia pornography. Let me tell you something, Mercy, pornography can interfere with your mind that hiyo ni issue ya unapata mtu ako na sexual issues. Unapata huyu mtu ako so into sex sana, so anytime anaweza tu ingia tu Telegram asearch hizo ma channels za pornography na aanze kuona. But mi husema hivi, Mercy, ukitaka kuchange, if you want to change, because change starts with you. Change inaanza na wewe. Change haianzi na mimi kama counselor ama kama rafiki yako mwenye umekuja kuambia swala ambalo unapitia. Change starts with you. Na wakati ambao ume put in your mind that you want to change and you want to stop this pornography, watching pornography or masturbating or any other challenge that you're having, you have to take that initiative. Kama unajua hii ni trigger yako, kama unajua Telegram is your trigger, achana nayo.
Achana nayo.
Lakini kuna watu ambao wanaweza sema Telegram ndio mahali mimi hufanya biashara yangu. But what I can tell you is just identify your trigger. Unajua pasi pia kuna watu wanakuanga na trigger ya kitanda. The moment wametoka job, wameenda kwa bed, inakaa naturally wanaanza kuwatch pornography, wanaanza kumasturbate. Mi husema hivi, don't avoid your bed, but limit the time you spend on kama unajua trigger yako ni kitanda, limit the time you spend in bed. Don't avoid your bed because hii ni kitanda yako, lazima utalalia hapo, utalala huko ama utalala hapo, but don't avoid it, but limit the number of times you spend there, because kama you have to identify your trigger, because every person has a trigger. Kama mtu ambaye ana uraibu wa kutumia pombe, anajua bar ama wines and spirits ni trigger yake, so atajaribu hata karibia hapo.
Usiende hapo.
So the moment you identify this is your trigger, kama unajua Telegram ni trigger yako, kama unajua Opera Mini is your trigger, you can uninstall it.
Hizo sites zote toa kwa simu
Yeah, kama ni Instagram, unaona ukiangalia Instagram unaona this, unaona watu wamevaa naked and inakufanya ukuwe na ile hamu ya kufanya hiyo tendo ya masturbation, wachana nayo.
ama TikTok, achana nayo.
Unaweza take a social media break. Kama social media ndio the root cause of your challenge, take a social media break.
Yes.
Hakuna kitu mbaya. You have to identify. Unajua, unaweza pia download kitu inaitwa porn blocking software kwa simu yako, ambayo every time utakuwa ukiingia, maybe for example, Chrome, Google Chrome ama Opera Mini, these other sites za kuangalia pornography, the moment ukisha search kenye unataka kusearch uone, itakuambia you cannot access this site kwa sababu imekuwa blocked. With that inaweza kusaidia. But one thing I usually say, if you identify your trigger, kama unajua trigger yako ni kitu fulani, try as much as possible to avoid your trigger yako, because the moment you keep on dwelling on going back into your trigger, itaku affect.
Okay. Okay.
Yes.
Wacha tukuje kwenye maswali ya msikilizaji. Kuna mmoja hapa anauliza, ni Pascal anasema, if I may ask, kama mzazi, kukazia mtoto wako awe wa kike ama wa kiume, kumzuia kuto intermingle with friends and other groups, pia yaweza kuchangia mtu kuwa katika uraibu wa punyeto?
Yeah, kweli kabisa. By the way, it's true. Unajua kuna wale wazazi wanakuanga insecure with their kids wakianza kuinteract na their fellow gender. Kama unapata kama ni mzazi ako na msichana, ako na insecurity ya msichana wake akimingle ama akiinteract na men. But let me tell you something, unajua msichana ama mwanamume, we both have lives. Hautamkazia for the rest of your life.
Yes.
Na unajua the moment unamkazia, anajua mimi sifai kwenda nje kwa sababu mama atanichapa, dada atanichapa, atatangi mimi ni associate na maboy ama mademu. So nitakaa kwa room yangu, nitajifungia, nianze kuangalia pornography.
Naam.
Na hata toka. By the way, wazazi wanafaa kuwekea full mercy. Ukipata kijana wako ama mtoto wako, each and every time maybe akikuja holiday kutoka shuleni, unajua shuleni kuna kuanga na mambo mingi zina happen.
Yes. Na wanakutana na watu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti from different background.
Naam.
So the moment mtoto amefunga shule, amekuja kwa nyumba, alafu holiday, hiyo time ya holiday, then umeona mtoto wako ana stick kwa room, hatoki kwa room sana, ana spend time kwa room. Ikifika lunch time, chakula, bedroom.
Amerudi kwa bedroom.
Akitoka nje, maybe kama ameenda kwa duka umemtuma, anarudi, anaenda kwa duka, anarudi, anaenda bedroom, anajifungia kwa bedroom. Find out what is really the cause. Unajua wazazi nowadays, as parents, young parents pia ama wazazi wetu, tumekuwa too busy that we don't have time for our kids.
For kids, true.
But let me tell you something, kama wewe ni mzazi na unasikiliza hii show, let me tell you, have time for your children.
Na kama mtoto wako ni ako day school, make sure you watch whatever your kids does, maybe kwa tablet. Unajua tuko in a digital era. Unapata mtoto ananunuliwa tablet na wewe uko hapo, ama simu, unakuwa hapo unasema kuna wifi, so wewe cheza kama wewe.
Ama simu. Na kuna wifi kwa nyumba. But even parents watch movies with kids. Unajua tunafanya vitu vingine kama wazazi, I don't know.
Exactly. It is so sad. Unapata una watch movie pale ile Netflix, alafu pale ni kitu ambayo imeandikwa 18 plus. Unajua siku hizi any movie, any series you watch inakuwa imeandikwa the age. Hata kwa TV unaonanga imekuwa imeandikwa not for, well, yeah, not for, kama wanakuambia hii age hufai kuwatch kama uko below age.
Kids.
Unaona? So kama unajua ni mtoto wako una watch kitu ambayo itamuaffect. Unajua kitu moja wazazi wana ignore ama wanasema mtoto wangu ako na miaka 3, miaka 4 haezi elewa kitu. Let me tell you something, kids wanaelewanga as wakati wamefikisha miaka 2.
Yes.
At 2 years mtoto ashaanza kuelewa. 2 years mtoto anaanza kuangalia surrounding, anaona venye mzazi anafanya, ana learn from what you do as a parent. Kama wewe mzazi unashinda ukiona movies ambazo ziko na some bit of sex in it, huyo mtoto ata grow up na that aspect. So huyo mtoto hata akigrow atakuwa anajua, ah, si mzazi wangu ana watch, so kuna shida gani hata mimi nikianza kufanya punyeto ama nikianza kumasturbate.
Yeah. Wow. 44 baada ya saa 5, scary. Inatisha.